Naitwa Joachim Jonsi Asukile.
Alivyogundua nimeokoka, ikawa vita imeanza.
Njoo kanisani, njoo kanisani. Kanisani nikawa naenda.
Kwa majina naitwa Joachim Jonsi Asukile, ni mzaliwa wa Mbeya, hospitali ya Meta mwaka 1991. Katika maisha yangu kuna vitu ambavyo nimekutana navyo kuanzia mdogo mpaka saizi nilivyokuwa, ambavyo vimenipa akili ya kufanya vitu mbalimbali vya maendeleo na vya kijamii. Tangu nilipozaliwa tukiwa Mbeya, baadaye tukaja tukahamia Dar es Salaam mwaka 1994 pale. Kutoka mwaka 94 nimesoma shule yangu ya msingi mpaka nilipomaliza kwa miaka yangu 7 shule ya Muhimbili. Baada ya hapo nikaja kujiunga na shule ya Dar Prime, inaitwa Prime. Katika hiyo shule ya Prime kuna maisha ambayo niliishi yale ya kawaida ya kujichanganya kama vijana. Nilijichanganya kwenye mambo mengi na inaeleweka zile tabia za vijana zilivyo, nilipita kote huko. Nikana mambo yote ya design mbaya na mazuri ambayo mtoto angeweza kuwa nayo kulingana na watu wanaokutana nao kwenye makundi alionayo. Baada ya mwaka 2010 na 2005, baada ya 2005 nilipomaliza form 1 pale ya Prime, nikaingia 2006 nikaingia form 2. Baada ya kumaliza form 2 nilihamia shule nyingine baada ya tena form 2. Maana matokeo yangu hayakuwa mazuri, maana sikupenda sana shuleni, nikapenda sana starehe starehe. Kutoka makundi yaliyokuwepo shuleni pale, kuna historia kabaya kabaya kalikuwepo, lakini baada ya pale nikafanikiwa kuhamia shule nyingine, ambayo shule niliyohamia ni shule ambayo ni kama nyumbani kwetu, kwa sababu baba yangu alikuwa ni muasisi wa shule ya Baptist Secondary School ambayo iko pale Magomeni. Kwa baada ya kutoka Prime ilikuwa Mwananyamala, nikahamia Baptist ya form 3. Huku nyuma nilikuwa na background mbaya kidogo, maana niliwahi pata shida katika makuzi yetu haya. Tukiwa form 2 kuna mdada wa watu alijichanganya, nikapata naye mimba, akapata mimba. Baada ya hapo ilipofika form 3, yeye mtoto yule hakufanikiwa kuishi, baada ya wiki mbili tu alifariki. So tokea pale maisha yangu kidogo yakabadilika. Sikuishi vizuri zaidi tokea nipata ile tatizo au tahadhari zaidi, bali niliendelea mambo ya tabia za kawaida kawaida za ovyo ovyo. Japokuwa sikuwa mlevi wala sikuvuta sigara wala bangi, ila ilikuwa tu tabia yangu ni ya kutaka kuishi maisha ya starehe, na nilikuwa nina hela za kazi kazi mbalimbali, dili za maisha tunafanya kama vijana. Kwa hiyo nilipelekea nikawa nina pesa kufanya biashara za udalali, simu nzuri na nini, vitu vilikuwepo vingi ambavyo vinisaidia kuwa naweza nikaishi. Lakini kuna siku mimi kwa sababu ya utundu wangu mwingi, nyumbani kwetu alikuja babangu mdogo. So alipofika baba mdogo alisikia habari kwenye TV kwamba kuna mtumishi ambaye aliongea maneno fulani kuhusu serikali na viongozi fulani wa serikali ambao kulingana na tabia zao wangeweza kupoteza uhai. Na kile kitu kikatokea. Ulipotokea watu wamepoteza uhai, akaja nyumbani akasema kuna mtumishi ametangaza 1 2 3. Hasa TV ilikuwa inasumbua na mimi ndio nikawa na uwezo peke yangu wa kuchokonoa ile TV ifanye kazi. So kwa muda ule ambao TV ilisumbua nikashikilia antena muda mrefu, sasa kuangalia ni nani alikuwa ni Mwingira. Na muda huo ni kwa miaka 3 hadi 4 pale sikuwahi enda kanisani kwa sababu ya mambo yangu ya kujichanganya, sikuwahi enda kanisani. Na hiyo nakumbuka ni ndio form 3 hapo katikati hapo naenda form 4. Kwa muda wote ambao sikuwahi mimi kufikiria kwenda kanisani ndio nikakutana na hiyo taarifa. Sasa wakati nashikilia TV kuangalia nani aliyesema, nilivyoangalia tu nikamwambia kiutani pale, kesho naenda kanisani. Sasa kila mtu kwenye familia alifurahia kwamba like anaenda kanisani huyu na muda mrefu hajaienda, wakanisukuma wote niende. Asubuhi saa 12 nimeamka nikajiandaa, nikatoka zangu Kimara, nikaja Mwenge. Mwenge nilipofika kulikuwa kuna ibada rasmi siku ya kupaka watu mafuta, kuwekwa wakfu. Kwa hiyo nilipofika sikubezi sana kwenye sababu sikupanga nije kuokoka, nitaka nije niangalie kuna nini. Lakini wamefanya ile ibada mpaka mwisho nikavutiwa. Baadaye wakasema anataka kuokoka. Ni Mwingira mwenyewe alifundisha, anataka kuokoka. Mimi nikashangaa, nimejikuta nimesimama, na akasema wasije mbele, wasimame hapo hapo. Nilikaa upande ambao mpaka leo kanisani wanakaa waimbaji. Kwa hiyo nikasimama, nikanyosha mkono, nikaokoka. Lakini muda huo watu wote nilikuwa mahusiano nilikopo nayo, nilikuwa na mahusiano na dada zaidi hata 30 na kitu. Kwa kipindi hicho tu cha form 4 na form 3. So waliposema hivyo kwamba unaweza ukaokoka hapo, nikasimama kwenye kiti nikaokoka, nikaambiwa Jumatatu inabidi uje madarasa kulia wokovu. Sababu ni kawaida kanisani madarasa kulia wokovu. Na Jumatatu nikaanza. Nilipo nyumbani nikamwambia nimeokoka, hakuna aliyeamini. Kwa hiyo walinipinga kwa namna moja au nyingine, lakini Walivyozidi kuniona naendelea kuja kanisani, bado nyumbani kaibuka tena kama vita kwamba like kama mbona jamaa anashinda sana kanisani. Wakati tunakaribia mtihani form 4, kulikuwa kuna namna tulifundishwa kanisani, ilikuwa ni vijana. Mwingine akasema kijana anaweza akawa chanzo cha wazazi wake kufa mapema au kuishi sana. Naitwa Joachim Jonsi Asukile.
Alipogundua nimeokoka, ikawa vita imeanza.
Njoo kanisani, njoo kanisani. Kanisani nikawa naenda.